لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kikao cha mwisho tulichokaa katika mwezi wa Ramadhan, tulianza kuzungumzia aljahru bid'awati, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kuitangaza da'wa wazi, na tukaeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuitangaza da'wa wazi kwa watu wa Makka. Akateremshiwa aya na suratu Shu'ara, wa andhir ashirataka al-aqrabin واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Na tulitaja kuwa suratu Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ameeleza visa vya mitume wake kadhaa, na mwanzo kabisa alimzungumzia Musa alayhi salatu wassalam, na tukaeleza mafungamano ya Qasasul Anbiya katika suratu Shu'ara na da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala amueleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa yale yaliyowapata wale mitume waliokuwa kabla yako, na wewe pia haya haya yatakupata. Kadhalika ikashuka aya ya suratul Hijr, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Kwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa atangaze wazi. Tukataja kuwa watu wa kwanza ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajahirishia da'wa na kuwatajia wazi ni watu wake wa karibu. Akawakusanya familia yake mwanzo, ammi zake, akawaalika katika chakula, kisha akawaeleza. Na kuanzia mwanzo aanze kutangaza da'wa katika wapinzani wakubwa waliosimama kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake Abu Lahab. Kuanzia mwanzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawaeleza watu wake wa nyumbani, kisha akatoka siku moja akapanda katika Jabal as-Safa, pale mnapoona Safa wal Marwa, akapanda Jabal as-Safa. Na haya ni baada ya kuwa Abu Talib alipozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwalingania familia yake katika da'wa, Abu Talib akamwambia maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kuwa pamoja na kuwa mimi sijafuata yale unayoyalingania, lakini akamwambia wallahi la azalu ahutuka wa amna'uka, wallahi sitawacha kukuhifadhi na kumzuia yeyote asikufikie wewe kwa udhia wa aina yoyote. Ghaira anna nafsi la tutawi'uni ala firaqi dini Abdul Muttalib, isipokuwa nafsi yangu hainipi mimi kuacha dini ya baba yangu Abdul Muttalib. Lakini alikuwa yuwajua kuwa kijana wa ndugu yake yuko katika haki. Kwa hiyo akamwambia wewe endelea na mimi nitahakikisha kuwa nimekuhami, hakuna atakayekufikia kwa uovu wowote. بعدما تأكد النبي صلى الله عليه وسلم من تعهد عمه أبي طالب بحمايته، أخذ صلى الله عليه وسلم يفكر في وسيلة جديدة يبلغ فيها قومه رسالة ربه. Mtume صلى الله عليه وسلم alipohakikisha kuwa ami yake ameahidi kumtetea na kusimama na yeye, akawa afikiria njia nyingine ambayo ataitumia katika kuwafikishia Makuraish ujumbe wa Mola wake. Fasaida sallallahu alaihi wasallam jabal as-Safa dhata yawmin, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda Jabal as-Safa, katika mlima wa Safa. Faqala ya sabaha, kisha akasema hili neno ya sabaha. هذه كلمة تقولها العرب إذا صاحوا للغارة، لأنهم أكثر ما يغيرون عند الصباح. Waarabu walikuwa mara nyingi wanapopigana wakati wa jahilia huvamiana wakati wa asubuhi, asubuhi na mapema. Kwa hiyo yoyote katika wale waliovamiwa akiona maadui waja, walikuwa wakipiga ukelele ya sabaha, maana yake tumevamiwa jamani, amkeni, kaeni tayari. Mwisho likatumika ni neno ambalo husemwa katika kuwavutia watu kusikiliza wewe yale mambo muhimu unaotaka kuwaambia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga ukelele ya sabaha. Faqalu man hadha alladhi yahtifu ay yunadi, jamaa wakaanza kuambia nani huyo bwana naita watu. Waja'ala ar-rajulu idha lam yastati' an yakhruja arsala rasulan liyanzura, ikawa yule ambaye hawezi yeye kufika kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokisema pale, kwa sababu pengine labda ameshikika, amtuma mtu nenda kasikilize kuna habari gani kule. Fajaa Abu Lahab wa Quraish, akaja ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab na Makuraish kaja pale. Lakini hapa ametajwa Abu Lahab sababu kuna jambo atalifanya hapa la aibu kabisa, amfanyia mtoto wa ndugu yake tu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokusanyika Makuraish akawaambia, araaitakum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqi, hebu nipeni habari. Kwa mfano nikiwaambia kuwa kuna jeshi katika bonde la upande wa pili limekuja kwa ajili ya kuwavamia nyinyi, mutanisadikisha ninayowaambia nyinyi? Sasa hivi nikiwaambia kwa upande wa pili huko kuna jeshi limekuja lataka kuwavamia, mtanisadikisha maneno yangu? Qalu na'am, wakashuhudia wenyewe kuwa ndio. Ma jarrabna alayka kadiban, hatujawahi kupata hata siku moja ukisema uongo wewe, hatuja kusikia hata siku moja, hakuna, hatuja experience kwa mtu kama wewe kusema uongo hata siku moja. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid, basi jueni mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi, huko mbele kuna adhabu kali sana, kuna adhabu kali sana kwa wale watakaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hajaendelea mbele, faqala Abu Lahab tabban laka sa'ira al-yawm alihadha jama'tana. Amefikia hapa tu katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab mwana wa kuangamia wewe siku iliyobakia. Yani umetukusanya sote sisi hivi watu wazima na akili zetu ili utuambie maneno hayo. Hayo ndio maneno ya kutuambia sisi. Alihadha jama'tana. فنزلت بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. Ikashuka hii sura. Abu Lahab baada ya tukio hili aliishi miaka 9 kabla ya kufa, kisha akafa. Na hapa kuna alama katika alama za utume, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura asema sayasla naran dhata lahab, kuonyesha kuwa Abu Lahab makazi yake ni wapi? Ni motoni. Huyu enda motoni. Kwa hii sura ikamzungumzia Abu Lahab kuwa atakufa katika nini? Katika kufuru. Hatosilimu. Huyu atakufa katika kufuru na ataingia motoni. Kwa namna walivyokuwa Makuraish wakimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushirikina waliokuwa nao, ilikuwa yawezekana katika ile miaka 9 Abu Lahab siku moja kusema, ah, si nimwaibishe tu kijana wa ndugu yangu, nitasema ninasilimu, kisha tuone hiyo sura itakuwa na maana gani, Suratul Masad. Sio mfahamu. Angetangaza akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul, hata kama ni kwa urongo, kwa unafiki, ili mradi aseme kuangalia ni sura nzima inshuka isiyo urongo, utakumbona ninasilimu, simuelewa. Lakini hakufanya hivyo mpaka akafa. Alikakamaa katika kufuru yake vile vile, ikawa maneno aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala ni vile vile, huyu bwana atakufa katika kufuru. Kwa Abu Lahab ndio akawa wa kwanza kutangaza ile maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika hapa tu, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, asharuka katika kuzungumza maneno machafu kama haya. Al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim wakia hadithi kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله وأنذر عشيرتك الأقربين. Alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana katika yale maneno aliyowaambia Makuraish iliposhuka aya wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Na hili hapa ni funzo pia kwetu sisi wanafunzi ambao tusoma dini ya Allah na tutarajia kuwa biidhnillah kuwalingania watu na kuwafundisha pia. Watu wa mwanzo ambao watakikana uanze na wao ni watu wa kwenu nyumbani. Na hili sijui kwa nini kuna baadhi ya wanafunzi ukiwaambia wengine ukasirika.
Ataka akisoma akishamaliza atafute mahali kuna senti, aende pale akakae. Mashaallah, kusoma alikosoma apewe msikiti mkubwa akae yeye, pengine kikubwa, alhamdulillah, waswalisha, kisha basi. Huko nyumbani alikotoka ameacha watu washirikina, amewacha watu katika bid'a. Na kuna wengine ukiwaambia basi rudi ukafanye dawa, watu wa kwetu bwana toa fitna sana. Si wewe mmoja wao, si wewe watoka huko. Rudi basi ukawafundisha waache fitna. Watu wa kwetu bwana, wale hivi na hivi. Kuna wengine subhanallah, waweza kuzungumza maneno mpaka ukamwangalia huyu anasoma tauhid kweli, yujielewa huyo. Kienda kule bwana wataniroga mimi bwana. Sasa ulisomea nini tauhid miaka yote? Kwani hawa makoreisha hawakuwa namna hiyo? Hawakuwa na ushirikina wa kuabudu masanamu haswa. Afadhali hao wako angalau ni Waislamu, pengine hawajui kile wanachokifanya kuwa ni makosa. Ukiwalingania ukawa ni sababu ya kuwaokoa kutokana na ile shirki waliokuwa nayo. Vijana, someni mrudi kwenu, mkafanye da'wa, mkaanze na watu wenu wa nyumbani, na riziki yako iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unadhanna gani wewe na Allah kuwa Allah ampe riziki kafiri, kafiri amkufuru, afanya mchezo na dini ya Allah, afanya istihzaa na dini ya Allah, na Allah ampa riziki na afya na kila anachokihitajia katika mambo ya kidunia anacho. Kisha wewe umesimama waambia watu wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wawaelekeza watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah wewe akuache na ndaa, ufe na ndaa wewe. Ufikirie hivyo? Fama dhannukum bi rabbil alamin, hivi wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa kuna baadhi ya watu wako namna hiyo, wanafunzi bwana, mtu ametoka amekwenda amesoma akahifadhi Qur'an, pengine akasoma dini yake akafahamu. Basi ukishajiona wewe umemakinika vizuri, rudi kwenu, rudi nyumbani na kuwa na ghera na watu wako mwanzo. Na subhanallah, ukiwa namna hiyo biidhnillahi ta'ala, na ukawa na ikhlas na sidq ma Allah, utafaulu katika jambo lako, utafaulu bwana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na jamaa zake wa karibu mwanzo, hao ndio anza na wao, na uwe na subra katika hilo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa hii aya, qala ya ma'shara quraish ishtaru anfusakum, bimaana ni kama mtu ainunua nafsi yake au aiuza nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajiokoe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ilikuwa ziokoeni nafsi zenu kutokamana na adhabu ya Allah. La ughni ankum min Allah shay'a, ikiwa ni mimi kwa sababu natokamana na nyinyi, ni katika kabila lenu, basi msidhanie kuwa mimi nitawasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi mmebakia katika ushirikina na kufuru. Sitawafaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sitawafaa chochote mbele ya Allah. Ya bani Abd Manaf, kisha akaanza kuwaita Makuraish tumbo moja baada ya jingine, enyi watoto wa Abd Manaf, la ughni ankum min Allah shay'a, mimi sitawafaa chochote nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri yote iko na nani? Na Allah. Ya Abbas ibn Abd al-Muttalib, ammi yake, la ughni anka min Allah shay'a, mimi sikufai chochote wewe mbele ya Allah. Fanya amal. Kwa kuna baadhi ya watu ukaa hapa wakazungumza maneno ya dhihaka katika dini ya Allah na upuzi.
Fulani, wewe siku ya kiyama utakuwa nani? Mimi nitakuwa na sharifu sijui nani. Wewe watu utakuwa na mtume, wewe utakuwa na sharifu sijui Sharifu Saidi, sijui sharifu nani. Asema si yeye ndo atanishika mkono kisha atanipeleka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe wafikiria peponi kwenda magongo ama kwenda ama siku ya kiyama kama vile watu wako mtaani majengo majengo kushikana mikono pelekana. Wallahi hujui wazungumza nini. Wallahi hujui wazungumza kitu gani. Subhanallah. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ammi yake, la ughni anka min Allah shay'a. La ughni anka min Allah shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja akalingania, ni wewe juu yako kumfuata yale mafunzo aliyokufunza ili ujiokoe nafsi yako na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya amali. Na kuna wengine nasema mimi nitakuwa na watu fulani, sijui nitakuwa na sharifu nani, akiwa yupita yuenda peponi mimi nitajiingiza ndani yao. Unaona, mmoja asema hivyo. Kisha yule malaika yule pale mlangoni pale akisema we nani wewe? Sema yule sharifu atasema mwache naye kuna sisi, picha picha. Subhanallah. Na watu wamekaa wafurahi maneno kama haya. Yani kama waingia stadium kuangalia mpira. Na huyu yuko na sisi, twende twende twende. Ama mwenda harusini kula biriani. Hakuja na kadi, basi yeye pia anajiingiza katikati. Yuko na sisi, uacha twende naye. Mambo mazito kulisha. Nyinyi mfanya dini kitu cha mchezo. Sikiliza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ammi yake ndugu yake babake, la ughni anka min Allah shay'a. Yatosha ya Safiyatu ammata Rasulillah, la ughni anki min Allah shay'a. Ewe Safiya, ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu, sikufai chochote mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya amali. Wa ya Fatima bint Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya Fatima binti yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, salini ma shi'ti min mali, niombe chochote unachokitaka katika mali yangu, nilicho nacho nitakupa hapa duniani. La ughni anki min Allah shay'a, lakini jua mimi sitakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia watu wake wa karibu kabisa, watu wake wa karibu kabisa, awaambia maneno haya. وروى الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما أنزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا فعم وخص. Mtume صلى الله عليه وسلم alipoteremshiwa hii aya akawaita Makuraishi, fa'amma, mwanzo akawaonya kwa ujumla, wa khassa, kisha akawahusisha kwa majina mmoja mmoja kama tulivyotaja. فقال: يا بني كعب بن لؤي أنقذوا أنفسكم من النار. Enyi kabila la Bani Ka'b ibn Lu'ay, jiokoeni nafsi zenu na moto. Ya Bani Murra ibn Ka'b anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Abd Shams anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Abd Manaf anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Hashim, kabila lake, أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد المطلب أنقذوا أنفسكم من النار. يا فاطمة أنقذي نفسك من النار فإني لا أملك لكم من الله شيئا. Bwana, similiki chochote mimi juu yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaira anna lakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Kile kilichoko ni kile kizazi hata kikata Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kiunganisha, lakini kesho siku ya kiyama siwafai chochote mbele ya Allah subhanahu. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah.
Kwa usikae wewe ukalala sina neno bwana. La, fanya amali, jiokoe nafsi yako na moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza haya maneno mbele ya Makuraish, maana yake ni kuwa ashakatana na watu wake wazi wazi katika da'wa yake. Kwa hivyo yale mafungamano yaliyokuwa mwanzo kwa ajili ya ujamaa, sasa hivi ni masala ya tauhid na shirk. Ima muwe katika tauhid basi tuko pamoja, ama mkibakia katika shirki basi sisi na nyinyi hatuko sawa, hatuwezi kuwa sawa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa pale Makka alikuwa ni mtu anayependwa kwa tabia yake nzuri, lakini hayatizama amewakabili watu wa Makka na maneno haya kwa jambo ambalo walichukia kulisikia Makuraishi. Kwa hivyo hapa wakaanza kusimama masafihi na wale mabwenyenye wale wa Makka, wale sanadidu Quraish, wakasimama kumfanyia upinzani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna upinzani ndio waanza hapa sasa. Kwa alivyodhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake kuwalingania katika Uislamu na kuitangaza haki wazi, hakuna mwanzo pale aliyemrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lolote mbali na nani? Ami yake Abu Lahab. Wote walimsikiliza kisha wakaenda zao. Lakini ndio tangazo la wazi la Uislamu ndio huu, tauhidi ndio hii. Kwa wakatulia mwanzo. Lakini sasa katika ile da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya, fabadaa yadhkuru alihatahum bisu, ikawa aitaje ile miungu yao, ile masanamu kwa ubaya, kuwa hawa hawawasaidii chochote, mbona muabudu basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalingania katika hilo na kuwatia aibu yale miungu yao wanaoyaabudu, kuyatia aibu, ajma'u ala khilafihi wa adawatihi, wote wakakusanyika katika neno moja kumfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa ammuhu Abu Talib, isipokuwa ammi yake Abu Talib peke yake, yeye ndiye aliyesimama kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na kuanza kufanya da'wa mudhhiran li amri Allah ta'ala la yarudduhu anhu shay'un, dhihirisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachomrudisha nyuma na kumzuia. Muakkiran ala khurafati shirki wa turahatihi, akawa sasa awaharibia na kuwekea wazi yale mambo ya khurafat wanaoyafanya Makuraish na shirki wanaoifanya Makuraish na yale mambo ambayo hayana msingi yoyote wanayofanya Makuraish. Wayadhkuru haqa'iq al-asnam, ataje uhakika wa hawa masanamu hawana faida yoyote. Wama laha min qimatin fil haqiqa, hawana maana yoyote. Uhakika wa mambo ni kuwa hawana qima yoyote. Yadribu bi'ajziha al-amthal, apiga mifano ya yale masanamu kutofaa na kuwa hayana uwezo wa chochote. Wayubayinu bilbayinati anna man abadaha waja'alaha wasilatan bainahu wa bain Allah ta'ala fahuwa fi dhalalin mubin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awabainishia Makuraish wenye kuabudu haya masanamu au kuyafanya ni wasita baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, aomba kupitia masanamu, yuko katika upotofu wa wazi, yuko katika shirki. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajilia Waarabu na jambo ambalo hawakulizoea. Wao wamezoea kuabudu masanamu na kuomba kupitia masanamu. Kwa hiyo jamaa wakaona hii da'wa ya aina gani?
Da'wa geni hii, hatujawahi kuisikia sisi hii. Ikawa hamu yao kubwa ni kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na hapa kuna kuwarudi wale wanaosema kuwa huu Uislamu ni fikra amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kunyanyua daraja ya Waarabu. Lau kama ingelikuwa fikra hii, basi Makuraish wote wangeungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakijua kuwa hii ndiyo njia ya kutufanya sisi tuwe famous, tujulikane, tuonekane tuna maana katika ulimwengu. Lakini subhanallah, wale watu wake wa karibu ndio wa kwanza waliofanya nini? Waliompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tupata faida kuwa kumbe kila anayesimama kulingania katika tauhid na kuikataza shirki na kuwaonya watu kutokana na mambo ya kikhurafi khurafi, watu wazua mambo ambayo hayana msingi yoyote, lazima atapata upinzani kutoka kwa jamaa zake, wale ambao wamezoea yale mambo ambao wamewapata babu zao wakiwa nayo, na wao wayafuata tu vile vile yalivyo, bila ya kutaka kujua kuwa je, haya yapo katika dini au hayapo. Kwa sisi leo hatushangai kuwa tukiwalingania watu katika tauhid na kuacha shirki, ukawalingania katika sunna na kuacha bid'a, ukaona ule upinzani mkubwa unaopata. Upinzani kweli kweli, Sheikh, na maneno ya kejeli na dharau mengi utayapata, lakini wewe bakia pale pale tu, fanya subra, bakia pale pale, ufe katika hiyo njia, na umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati, ubakie katika msimamo huo huo. Si leo msimamo wako uko hivi, kesho badilika uko vile, leo uko hivi, kesho uko vile, hapo hapo. Na hapa kuna mfano mzuri wa hili tunalolitaja ambalo limetokea wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo pia latokea hivyo hivyo. Makuraish walipoona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kufanya da'wa yake bila ya kujali ule upinzani wanaofanya, wakajikusanya wale ambao ni waheshimiwa katika mji wa Makka, ikawa ni wafd ya kikundi kile, wakaelekea kwa nani? Kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, kwenda kupeleka mashtaka. Mfahamu hayo tutakuja kuyazungumza inshallah, ni mashtaka yao walikwenda nayo mpaka kwa Abu Talib kumwambia huyu kijana wako kadha wa kadha wa kadha. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala, na vipi aliwarudi au aliwarudisha Abu Talib Makuraish walipokuja kwake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.